Naitwa George Katabazi, kamishna msaidizi wa polisi na ni kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Nimefika hapa kwa ajili ya hili tukio ambalo binti alibakwa. Kwa hiyo nikasema nifike hapa kuwapa pole. Nilipopata taarifa akasema ni vema na ni jambo la kiungwana kufika kuwapa pole kidogo, lakini na kumuona yule binti vile vile pia kuongea na wananchi, kukemea kwanza tukio hili na matukio kama haya ambayo yanatokea, matukio ya ubakaji, matukio ya ulawiti ambayo yanatokea hapa na makosa mengine ya dawa za kulevya ikiwemo bangi, kwa sababu hii ndio inapelekea watu kufanya uhalifu. Sasa nikifika hapa kuwapa pole na ni kuwapa moyo au kutamka kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara tutaendelea kumtafuta mtuhumiwa na watuhumiwa waliohusika na tukio hili, kwa sababu vitendo hivi lazima tuvikemee, jeshi la polisi lakini na jamii nzima kwa ujumla, sababu haya masuala haya lazima tushirikiane na jamii. Kwa hiyo nikasema si huyu binti yuko wapi mama mzazi? Yuko wapi mama mzazi? Mama pole sana. Nilisikia nitapata taarifa ukiwa nilikuwa nje kikazi, lakini nikasema ngoja nifike. Baada ya kuniambia kwamba tukio limetokea, sasa nifike nikuone, lakini nikuahidi kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara, mimi nikiwa kamanda wa polisi, kwamba tutafanya kila liwezekanalo huyo mhalifu tuweze kumkamata, lakini na wahalifu wengine ambao wanahusiana na matukio kama haya. Kwa hiyo uwe na amani na uamini jeshi la polisi kwamba, lakini kwa kushirikiana na jamii, au sio? Kwa hiyo nikasema tusije tu hivi hivi, kwa sababu nilisikia kwamba kuna changamoto nyingi. Nikasema japo ni kidogo, basi tukupe mkono wa pole, zinasaidia hata kidogo. Ni jambo la kiungwana, sio nyingi, lakini itasaidia kwa nauli, kwa mambo mengine.
Ni jambo la kiungwana.
Ninachoomba tu tupe ushirikiano na jamii nzima, tupe ushirikiano ili tuweze kutokomeza uhalifu wa namna hiyo. Huu ubakaji tunataka uishe katika eneo letu, sio jamani? Tumeelewana?
Wala sikii chochote.
Bubu na kiziwi ni matukio ambayo yanahitaji upelelezi wa umakini zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anaongea kwa ishara. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tutatafuta wataalamu wa lugha za alama za bubu na viziwi, tutashirikiana nao katika kutafsiri swala zima la ushahidi, kusudi ushahidi ukae vizuri na tuweze kupata mafanikio mahakamani, kwa sababu kuna watu ambao wamesomea hivi vitu na wataalamu ambao tunao. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja, kwa sababu baada ya kuangalia kumbukumbu zangu nimebaini hiki kitendo ni cha pili kufanyiwa ubakaji. Kitendo kingine kama hiki kilifanyika mwaka 2022 ambaye alibakwa, lakini jeshi la polisi tulipeleleza na kuweza kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha mahakamani. Na mtuhumiwa mwaka 2022 alifungwa miaka 30 baada ya kuangalia kumbukumbu tulizonazo. Lakini walikata rufaa Mahakama Kuu na mtuhumiwa akawa ameshinda rufaa na kuachiwa huru. Sasa nipende tu kuwaelimisha kwamba wakati mwingine jeshi la polisi tukawa tunafanya kazi, lakini kuna mnyororo wa haki jinai ambao polisi kuna kwa ajili ya kukamata mtuhumiwa na kufanya upelelezi, kuna ofisi ya mashtaka kwa ajili ya kuendesha kesi mahakamani, lakini vile vile pia kuna mahakama, na mahakama nao wana jukumu lao wa kutafsiri sheria, lakini vile vile na jukumu zima la kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Sasa kama mtu anapoachiwa mahakamani, hatuwezi kusema ni jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi imeshakamilisha jukumu letu. Sasa kama 2022 yule alifungwa na mahakama ya kimkazi, lakini mahakama ya juu kwa maana ya mahakama kuu walimwachia kwa rufaa. Sasa ule ni mnyororo mwingine sasa ofisi ya mashtaka na kuangalia kama kuna ushahidi na kuendelea. Ndio maana nilikuwa nasema kuna magereza vile vile, mtu anafungwa magereza. Kwa hiyo ni mnyororo mrefu, wananchi lazima mjue hilo. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya sisi jeshi la polisi kwa tukio hili la pili Ambalo lilitokea. Tunahitaji kwa kweli, kwa sababu ni kama tulivyopeleleza la kwanza tukafanikiwa akafungwa miaka 30. Kwa hiyo na hili inatakiwa tuongeze umakini au tuwe na umakini kama tulivyofanya katika kesi ile ya awali, ili sasa tuweze kufanikiwa kwenye kesi hii. Kwa sababu tusipofanya hivi, watu ambao kwa kweli ni makundi maalum wanaweza wakawa wananyanyasika au wanafanyiwa vitendo vya kikatili kwa sababu ya hali walionayo. Na sisi hatutaki kufanyiwa kwamba mtu kwa sababu ya hali alionayo afanyiwe ukatili. Sisi tunataka kwamba hata kama ni bubu, hata kama hajui kuongea, sheria bado inamlinda, na sisi jeshi la polisi mkoa wa Manyara tutaendelea kumlinda licha ya kuwa na hali alionayo. Kwa hiyo watu wahalifu waweze kuchukua kwamba kwa sababu mtu haongei, kwa sababu mtu ni bubu, kwa hata wakifanya au hatakamatwa. Sio kwamba tutawakamata, lakini tutahakikisha na upelelezi unafanyika. Rai yangu ni kwamba tutakapowahitaji kufika kituo cha polisi cha wilaya, basi tushirikiane kwa pamoja ili sasa maelezo ya kina kwa maana ya watu wanaotafsiri lugha za alama yaweze kuchukuliwa ili ushahidi wetu ukae vizuri. Tusisubiri mpaka tumkamate. Lakini kitu kingine ambacho nitasisitiza kwa wananchi ni kwamba tusisubiri matukio kama haya ya kubaka, matukio mazima ya ukatili wa kijinsia ikiwemo kubaka na kulawiti kwamba yatokee ndipo tuanze kukimbizana. Hapana, tunataka tuzuie matukio kabla hayajatokea. Sio yatokee ndio tuanze kuwatafuta watuhumiwa. Tunataka tuzuie kabisa. Sasa hili swala ni la jamii nzima, nyinyi wananchi, kuna walezi, viongozi wa dini kama mama ulivyopaza sauti ukaongea. Mimi nikushukuru kwa sababu ulifanya tuweze kusikia. Lakini niseme sio tu msifungwe tu na kituo cha hapa. Vituo bado, ofisi yangu iko wazi, kamanda polisi mkoa wa Manyara, kwa tukio lolote. Nataka hata wananchi wajue kwamba kituo au wilaya kama kuna tatizo lolote, ofisi yangu iko wazi, ninawapokea. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba hapa katika ngazi ya kituo, ngazi ya wilaya ndio mwisho. Bado mimi nipo wazi. Kwa hiyo swala hili ungekuwa na ufahamu na elimu hiyo kwamba likishindikana katika ngazi za chini, ngazi ya wilaya, unaweza ukaja moja kwa moja na kuniona mimi. Wananchi wote kiona kwamba ameshindikana, asiishie tu kwenye ngazi ya kituo, ngazi ya wilaya, afike ofisini kwangu, mimi nitatatua tatizo. Ndio maana ya kuwepo hapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, si ndio jamani? Ndio jamani, poleni sana, lakini uhakikishie tutashirikiana kwa pamoja na hii kesi tutaisimamia, na huyu mtuhumiwa tutamkamata na hatua stahiki zitachukuliwa, kupelelezwa kwa kina na uendeshaji wa kesi, tuweze kushinda kesi kama tulivyoshinda ile nyingine 2022. Poleni sana.
Msaada wako uliotusaidia na kwa kufika hapa na mpaka sasa hivi unaendelea kunisaidia kwenye kesi ya mwanangu. Nashukuru sana, najua itajitokeza kama ile ya mwanzo. Nashukuru sana kwa ujio wako na msaada wako uliotusaidia. Nasema asante sana.
Sasa.
Na pia
Mzee, asante.
nilikuwa na mama yule pale ndo alinisaidia kumuokoa yule nani wakati mtoto anabakwa, ndo tulikuwa mimi na yeye wawili wakati tukio linatokea.
Lohai, hata sisi kwenye vijiji vyetu tuna kamati fulani. Mimi ni kiongozi, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kijiji cha Magugu. Kwanza nikupongeze sana kwa kuchukua hatua. Mara nyingi nimekuona ikitokea tatizo unafika kwa wakati. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wananchi wa Magugu. Endelea na moyo huo huo. Wakati ule ulitoa mkono wa pole. Mimi toka nimefika umri huu na kwenye nani sijawahi kuona mtu mwenye huruma kama wewe. Ila karibu sana. Mimi wananchi niwaambie tu, huyo mtu akionekana sio swala la kufukuza, tuwasaidie kuwakabidhi huyo mtu. Mama, mnasikia? Msiandamane sijui mkamfukuza, mtavunja sheria. Toeni taarifa, uongozi upo, tutamkamata. Vile vile tutakuwa tumesaidia hata jeshi la polisi. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa niaba ya kijiji cha Magugu. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Haya.
Jamani, poleni. Takuja siku nyingine.